Asifiwe.
Amen.
Wakati viongozi walikuja kupiga magoti, mimi nilitoka kwenye kiti nilikuwa, nikaja nikakumbatiana nao, na ile lengo nilionyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi inaendea na inatembea kwenye taifa letu, na kuanza sasa hapa Georgia nilipo, mkutano huu una lengo na nadhani mjue hilo. Naomba kiongozi Mkwala anisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa jina la Wabondo wote ulimwenguni tunaomba kusameana. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mimi kwa jina naitwa Etoro Mbobochi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi kwa jina naitwa Etoro Mbobochi.
Etoro Mbobochi.
Wakati nilikuwa president wa Bondo Afrique du Sud, tulisikia mambo kwa alifanya mambo marefu sana. Communauté yote ya Babondo kole tukaingia réunion. Tukasema kwamba Mkwala huyo ni nani kwamba anafanya mambo anasemea Wabembe hivi? Tulikuwa na neno tulikuwa tunapenda kupelekea Mkwala na ilikuwa na bidi mimi nisinye ile karatasi.
Ndio.
Lakini tuliviacha kwa bisirani sana.
Ndio.
Napenda kumwambia Mkwala jinsi ulikuwa na unachukiza Wabembe kwa vitu vyote ulipitia hemo. Kwa jina la Etoro Mbobochi na jamaa ya Wabembe Afrique du Sud, nasema Mkwala utusamehe.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mwingine mwenye anataka kunisikia kuja? Ndugu Etoro Mbobochi, karibu. Kuna mwingine? Kuna mwingine tuko pamoja sasa hivi? Njoo baba. Hey, see the God.
Hallelujah.
Glory.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Mkifanya kelele hamwezi kusikia. Naomba watu wanyamaze. Unajua kama mie jana nilikuja nikajikuta juzi niliacha, shetani alininyang'anya vilato. Niligombana na shetani mbele ya kuja. Akaniambia naonyakana vilato tosheo. Kanangwela eh. Na msifikiri niko nafanya mizaha. Iki kiato kama unaniko natembea tembea tu mafunja mino na eto wa no bili chishile na vilato. Naomba munisikilize tafadhali. Munisikilize tafadhali. Nomubona eto mtangaji. Mwana wanale na hali ya sora hospitali.
Mwanangu ni mgonjwa sana hospitalini.
Mwana o maana mwela ni mutano ya o no honye.
Mungu akaniambia nenda kwenye mkutano, mimi nitamponya.
Mtoshilete maina ebe jana ebe.
Yule ambaye ataleta mzaha kwenye mkutano huo, yeye na Mungu wake.
Niko naona uso wa Mungu.
Amen.
Amen.
Niko naona uso wa Mungu hapa.
Amen.